Na kuhakikishia kama ukielewa somo hili, utakapokula mkate utatengeneza maumbile, utakaposhiriki kikombe matokeo yatatokea katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina yenye afya. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 29. Haiwezekani. Yaani nisaidie kusema wewe mwenyewe, ni marufuku mimi kuokoka. Mwambie mwenzako ni marufuku mimi kuokoka na kubaki na hali ile ile. Mbona hamuongei? Mwambie mwenzako ni marufuku mimi kuokoka na kubaki na hali ile ile. Sema tena, ni marufuku mimi kuokoka na kuwa kama Abinadabu. Aramasakalamayanderiamakata. Mstari wa 18. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Atusimame, atusimame. Unajua ni nini? Hapa ni lazima usome hata kama hutaki. Getu, unaenda nyumbani kama hutaki kunani. Oho. Hujawahi kuniona nikibebesha mtu virago. Sina utani hapa. Yaani niko mbele za Mungu, sina utani kabisa. Yaani sina utani hata kidogo na siwezi kuwa nao. Hapa ni kwenye mbele za Bwana. Hapa ni kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu yuko hapa. Yaani hata ukisikia tu atmosphere inakwambia Mungu yuko hapa. Hapa sio mahali pazuri pa kukaa, lakini pazuri kwa sababu Mungu yupo. Jamani, kama unanielewa sema amina. Mwambie jirani yako kama umechoka tatizo ni moyo. Haupendi ibada, umechoka wewe. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu, ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha mtwae huyo kondoo wa pili, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa chake huyo kondoo. Kisha utamchinja kondoo na kutoa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni, na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni, na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume, na katika ncha ya masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuzunguka kando kando. Kisha twaa kati ya hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika mafuta ya kutiwa na kumnyunyuzia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye, naye atatakaswa. Piga kelele hapo. Naye atatakaswa, naye atatakaswa, naye atatakaswa. Karamashanda. Na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Tena yatwae mafuta ya huyo kondoo mume na mkia wake wa mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na kitambi kilicho katika ini na figo mbili Na mafuta yaliyo katika hizo figo na paja la kuume, kwani ni kondoo ambaye ni wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Utwae na mkate mmoja wa unga na mkate mmoja ulioandaliwa kwa mafuta na kaki moja katika kile kikapu cha mikate isiyotiwa chachu kilichowekwa mbele ya Bwana. Katika jina la Yesu, amen. Nini maana ya meza ya Bwana? Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Maandiko haya niliyoyasoma yanaturudisha katika Agano la Kale, lakini ni maandiko haya aliyoyatumia Yesu wakati ule alipokuwa na wanafunzi wake. Akawaambia maneno wanafunzi wake, akasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 26, wakati walipokuwa chakulani, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Alitoa nini? Na sisi kule tumeona nini? Mkate. Alipotoa mkate akaumega. Hivi kumega mkate maana yake nini? Akauvunja vunja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivi leo mlinunua mkate? Mmenunua mkate? Tuna ile midogo midogo, sawa. Kwa hiyo ule mkate ukavunjwa vunjwa. Kisha Yesu anaongea neno la ajabu sana. Akiisha walipokuwa wakila, akautoa mkate akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akiisha kuutoa mkate, akachukua kikombe. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza katika kitabu cha Kutoka tunaona mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza tunaloliona linaitwa sikio. Jambo la pili linaitwa mikono, na jambo la tatu linaitwa miguu. Safi. Mwambie mwenzako au wewe mwenyewe, sema kwa sauti yako, kwa uaminifu wa moyo wako, sema sikio, sema tena mikono, alafu sema tena miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho kilichotokea kwa Daudi. Yaani zile triple anointing zilikuwa zinashughulika na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, lazima usikie ili usikike. Mwambie mwenzako, kama hauna muda wa kusikia. Ongea na mtu mwambie, kama huna muda wa kusikia, kama hivi ninavyokuona unahangaika sana hapo kwenye kiti, unatamani kuondoka uende nyumbani. Kama hauna muda wa kutosha wa kusikia, hauna muda pia wa kusikika. Yaani kama wewe kila unapohubiriwa ili uisikie sauti ya Bwana unasikia kuchoka na unasinzia, ujue hamna siku utasikika na yeyote. Mwanadamu anayo mamlaka ya kukiambia chochote kikasikia. Ngoja nigeuze vizuri. Huu ni mwaka wa madhihirisho ya neno la Mungu. Haliwezi neno la Mungu kudhihirika kwako kama hujawahi kulisikia. Mchungaji wangu siku moja akiwa Uingereza, akiwa anasoma Masters ya mambo ya muhimu kuhusu ulinzi na usalama na sheria za ulinzi na usalama za Tanzania. Wakati huo miaka hiyo ya 80 na kitu, 90 huko. Alipokuwa akisoma, siku moja akawa anaondoka kwenda kanisani, akasahau kitu ndani ya nyumba, akasahau pamoja na ufunguo. Unajua kuna milango ambayo ukiurudishia tu hivi chap, umeshafunga. Kama una ufunguo huwezi kuingia. Kama hujawahi kuingia usijali, ndio nakwambia sasa. Iko tu ya ajabu, vile vitasa vyake vinakuwa vya kuzungusha hivi. Kwa hiyo akiufungia ufunguo ndani, kama hasipotoka na ufunguo hawezi kurudi ndani. Sasa ananiambia nguvu ya kusema na nguvu ya kusikia. Alikuwa ni mtu, na mpaka leo mchungaji wangu anasikiliza mahubiri mpaka unasikia huyu ni mwalimu mzuri. And he's a very good teacher. Hata kabisa. Alipokuwa ameacha ufunguo ndani na kitu fulani, na alikuwa anataka anaenda nacho kanisani, akatoka akatembea kama kutoka hapa akafika kule barabarani, mahali ambapo anasubiri treni iendayo kanisani. Akakumbuka nimeacha kitu fulani nyumbani. Alafu alipofika pale mlangoni anatafuta ufunguo mfukoni, akagundua nimesahau na ufunguo. Roho Mtakatifu akamwambia uamuru huo mlango ufunguke. Anajaribu kufungua kwa mkono, hautaki. Bwana akamwambia uamuru huo mlango ufunguke. Nisaidie kumwambia mwenzako, amuru hicho kilicho mbele yako kikupiche. Hata kama una mapepo sema kwa sauti. Hata kama unayo basi, maana najua huna. Sema kiamuru kilichokuzuia mbele yako kikuache. Usimwambie mtu, usimwambie mtu, jiambie mwenyewe. Sema Anaeli, yaambie yale mambo yaliyosimama mbele yako yanayokuzuia usifike kule unakotaka, yakupishe. Sijakutana na mtu hata mmoja aliyesema. Nyie wote mmesema kwa sababu mimi nimesema. Nataka nimuone mtu mmoja. Nataka mtu mmoja aseme, kiambie hicho kilicho mbele yako kikupishe. Taja jina lako. Sema kwa sauti nikusikie. Taja jina lako. Ngoja niwaambieni kitu. Huo mwili unaokataa kusema, huo ndio adui yako. Kwa sababu wewe unataka kusema. Kweli sio kweli? Lakini wewe sio mwili. Kwa nini huwezi kusema? Kwa sababu connection yako ya mwilini na rohoni tayari zimekatika. Huu ni muda wa chakula, wakati ule ambao lazima mwili useme nachoka, nataka chakula. Nasema hivi, uambie mwili wako kwa kuita jina lako. Sema wewe mwili wa Anaeli, kiambie hicho kilichosimama mbele yako kikupishe. Piga kelele kidogo. Sema wewe Anaeli, kiambie hicho kilichosimama mbele yako kikupishe. Kwa kutamani kulisikia neno. Jambo la kwanza, ili uwe kuhani wa maana, ni lazima uwe na sikio linalosikia sauti ya Mungu. Yaani Mungu akamwambia Musa, Haruni na wanawe ni makuhani, lakini hawawezi kunisikia mpaka walete mwanakondoo. Na hao wanakondoo wawe wangapi? Wawili. Mmoja atateketezwa, yeye, damu yake, nyama zake, mapaja yake na kila alichonacho, kila alichonacho. Ndio maana Paulo anatuambia itoeni miili yenu Iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Halafu hamtaifuatisha tena namna ya dunia hii, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toa huo mwili. Kwa nini? Kabla hujatoa mwili huwezi kupakwa damu kwenye masikio isikie sauti ya Mungu. Sikio lisikie sauti. Sikio lisikie sauti. Mikono kazi yake ni nini? Mikono kazi yake ni nini? Kila ulichofanya kwenye maisha yako ulifanya kwa kutumia nini? Ulifanya kwa kutumia nini? Mmewahi kuona kuna watu wanaingia nyumbani kwako, akishika sahani inapasuka. Mtu mzima tu. Akishika kijiko unaweza ukashangaa tu kimezamia kwenye maji kikapotea, kinaenda kumwagwa pamoja. Yaani kila kitu kwake ni kichafu. Kwake kila kitu akishika kinanajisika. Albert, nataka nikute unaandika vizuri, na maana hizi notes nazitaka baadaye. Usiniletee utani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama kuna mwanamke amekuja na kigelegele yani azime, tupige wote pamoja. Sijasikia. Ongeza kigelegele kwa Yesu katika jina la Yesu. Anasema utaitoa ile damu. Nani kuhani hapa? Nani kuhani? Njoo kuhani. Njoo kuhani. Yeyote anayetaka kuwa kuhani njoo. Sijaona mtu anayetaka hii neema. Sikiliza nikwambie kitu. Sikio linatakiwa limsikie Mungu. Maana imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo akasema ipake hiyo damu kwenye sikio la kuume. That means yaweke wakfu masikio ya watu hawa yalisikie neno la Bwana. Hivi mmewahi kuelewa habari ya Ezekiel sura ya 37? Mungu anamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Yule jamaa anasema wewe wajua Bwana. Akamwambia itabirie. Alafu anasema aiambieje hiyo mifupa? Enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Penueli tumekuwa kama mfupa mkavu. Katika jina la Yesu, Penueli, sikia neno la Bwana. Nataka tushiriki meza ya Bwana, lakini nataka tushiriki tukiwa na mtazamo tofauti. Na Jumapili tukiwa na mtazamo tofauti, na ile nyingine tukiwa na mtazamo tofauti. Mpaka wewe, mbona umeondoka haraka hivyo? Umechoka? Aje ambaye anaweza kusimama muda mrefu tuhubiri. Njoo. Hii imekula. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alipokuwa ameshaongea na Sauli, Sauli alitaka kumuonyesha Daudi ni nguo zinapiga vita. Daudi akasema mavazi ya mfalme hayajawahi kupiga vita yakashinda. Akasema viatu vya mfalme havijawahi kupiga vita vikashinda, kwa sababu kama ni mavazi, wewe Sauli, wakati akitukana Goliati pale, kilikuzuia nini usiende na nguo zako? Akasema vitu hivi siviwezi. Daudi ana experience akakataa, ana uzoefu akakataa. Akasema nataka kulisikia neno la Bwana. Akasikia. Alafu baadaye Daudi akasikia sauti ya Bwana alipoondoka kwa Sauli, baada ya Sauli kusema maneno yote. Bwana asifiwe. Majiani. Na kuona nakusalimia tu, nakusalimia, nipungie mkono katika jina la Yesu. Nakusalimia tu hapo ulipo. Asante mamangu. Mungu akubariki. Nataka uandike hii, maana hii ni usalama wa maisha yako mwaka mzima katika jina la Yesu. Hamna aliyenielewa. Hili ni neno la kinabii. Hii ni usalama wako katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie kitu. Daudi akashuka akachukua fimbo. If I was you, ningeshika haya maneno sana. Akachukua fimbo. Na Mungu anamwambia Musa, Mwambie Haruni aje hapo. Alafu wewe Haruni ndiye aliyekuwa na ile fimbo ya muujiza. Sasa shika mikono ya Haruni. Chukua dole gumba tu peke yake. Dole gumba tu peke yake. Peke yake dole gumba. Peke yake tu. Alafu mpake kwenye mkono wake damu ile ya yule mwanakondoo wa pili. Paka pale. Kwa nini? Mikono yake iwe tayari. Ngoja niwaulizeni swali. Unajua Goliati alikuwa na mkuki. Uzani wake ulikuwa kilo 100. Yaani sawasawa na gunia moja la mahindi. Halo. Nifanyie hivi kama unanielewa sawa sawa. Kama inakuingia hii, maana nakaribia kutabiri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi anatakiwa amsikie Bwana, alafu achukue fimbo aende mtoni. Hebu tuimbe wote, aya tonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, kwenye kiti cha Mungu. Haya haya tonane mto, watakatifu kwenu ni mtoni, tuta kutanika mtoni, kwenye kiti cha Mungu. Anapoondoka Daudi akaenda mtoni. Ndiyo maana tumekuja mapema leo hapa, tumekuja mtoni. Alipofika mtoni akasema, ni kweli nimesikia sauti ya uchungu. Piga magoti Daudi. Nimesikia sauti ya maumivu kwamba hao watu wanatukana taifa lako, wameyatukana majeshi yako. Goliati kama yuko pale mtoni. Akiwa mtoni akasikia sauti ya neno la Bwana. Neno la Bwana likasema, chukua mawe matano. Jiwe la kwanza linaitwa mtume, jiwe la pili linaitwa nabii, jiwe la tatu linaitwa mwinjilisti, jiwe la nne linaitwa mchungaji, jiwe la tano linaitwa mwinjilisti. Akasema, nyanyuka nayo, weka kwenye mkoba wa kichungaji. Nini kimeshika mawe? Mkono. Kwa nini? Mikono yake iko wakfu kwa ajili ya kazi ya ukombozi wa taifa la Israeli. Kama unanielewa sema amen. Sijasikia, sema kama misema amen. Hallelujah. Sema tena amen. Sikia nikwambie, Daudi akaondoka. Alafu Biblia inasema akaondoka kuliendea jeshi. Nini kilipiga hatua? Nini kiliendea jeshi? Daudi akapiga, akasema chukua hiyo damu, isiishie kwenye mikono, iende kwenye miguu. Ndipo anaposema tazama jinsi ilivyo mizuri habari yao, miguu yao waletao habari ya mema. Rakata mayanda, damu ya Yesu ya msalaba, nenda kakae mwanangu. Ilipokuja imetupaka masikio yetu. Ile ilikuwa ni mfano watakayotokea Calvary. Yesu alipokufa msalabani alitoa nyama yake, yaani nyama yake inakuwa mkate, ili mwanaume utakapokula hiyo meza ya Bwana, sikio lako liguswe na damu ya Yesu, ili utakapokula mikono yako iguswe na damu ya Yesu, ili utakapokula miguu yako iguswe na damu ya Yesu. Ukiyaendea mambo mwaka huu, uyaendee kama shujaa. Goliati atakaposimama mbele yako, useme sikujii kwa mawe, sikujii kwa mikono, sikujii kwa miguu, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Usifanye mzaha na meza ya Bwana. Hata Kwa sababu ni utaratibu wa kidini. Tunataka sikio lisikie sauti ya Bwana. Tunataka mikono iwe na mamlaka ya kufinyanga yaliyokufa yawe hai. Tunataka miguu ikikanyaga ipeleke habari njema penye habari mbaya. Kama unanielewa sema amen. Yesu nisaidie. Karabashata ikandalabaka retetelema. Mambo nane kwa haraka. Meza ya Bwana inaturudisha kwenye manufaa na faida ya kazi ya msalaba. Reketemaya. Nasikia nimevuviwa, nasikia nimejazwa neema, nasikia nguvu ya Bwana imebadilisha maisha yangu. Jambo la kwanza, inashughulika na dhambi. Kazi ya Bwana, meza ya Bwana inatukumbusha kazi ya msalaba, na msalaba unatukumbusha kwamba kazi ya dhambi msalabani ilitendewa haki. Dhambi imeshughulikiwa na matokeo ya dhambi kwenye maisha yako yameshughulikiwa. Haleluya, haleluya! Kwamba inashughulika na dhambi na matokeo yake. Damu ya Yesu msalabani, akiwa msalabani, Injili ya Yohana 19:30, mwanaume akasema imekwisha. Warumi 8, Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu alikufa, imekwisha. Naomba nikwambie kitu. Inawezekana mateso kwenye maisha yako ni kazi yako, ni tabia yako. Kila siku wewe unayo mateso. Huenda utasa umeandikiwa wewe pale msalabani. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza nikwambie kitu. Huenda una mifupa yenye mateso. Mchana wa leo ninakwambia pale msalabani imekwisha. Huenda hujaelewa, una matatizo ya kichwa, miaka yako yote una mateso. Nisikilize nikwambie, pale msalabani imekwisha. Huenda wewe watoto wako hawatulii wala hawaokoki. Nina habari njema, kazi ya msalaba inasema imekwisha. Sikia hii, sikia hii. Jambo namba 2, inatukomboa kutoka ghadhabu ya Mungu. Kazi ya msalaba, msalaba kazi yake ni kutukomboa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Mwambie mwenzako nimesamehewa. Mpende basi huyo mtu, mpende mtu mmoja, mpige begani, mwambie rafiki, mimi nimesamehewa. Mwambie tena, mimi nimesamehewa. Sema tena, mimi nimesamehewa. Sema kwa sauti, nimesamehewa. Haleluya jamani, haleluya. Nani ananielewa? Haleluya. Hii yote ina mistari yake, nitakufundisha siku nyingine. Namba tatu, Mungu kwa kazi ya msalaba ametukomboa na kutusamehe. Wakolosai 1:14, Efeso 1:7, Mambo ya Walawi 17:11. Yaani ametukomboa kisha ametusamehe. That's number 3. Number 3. Number 3. Hatukuishia, ngoja nikwambie kitu. Kuna mambo mawili unahitaji kujua. Kukombolewa ni hivi, ulikuwa umeuzwa. Ngoja nimuuzie Michael kiatu. Michael amechukua kiatu changu mateka, maana ananidai. Kwa hiyo natembea mguu mmoja. Napotembea mguu mmoja sina kiatu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya msalaba ili Yesu afe ilikuwa ni lazima akishamwaga damu kwanza arudishiwe kiatu. Rudisha kiatu changu. Anarudisha kiatu changu. Unataka nikulipe shilingi ngapi? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Yaani hakuna mtu angeweza kukombolewa bila damu ya asiye na hatia. Kwa hiyo damu isiyokuwa na hatia ilikuwa damu ya Kristo. Kama unanielewa mpigie Yesu kigelegele. Jamani, haleluya. Kwa hiyo akamlipa cash.
Akafa msalabani, akachukua, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai, anasema akaichukua ile hati iliyokuwa na uadui kati yetu, akaigongomelea msalabani, akajifanya kuwa mkogo, akaiondoa ile hatia, ile hati isiwepo tena, akiisha kuifuta kwa hukumu zake. Kama unanielewa, pe Bwana makofi na vigelegele wewe. Isiwepo tena. Kwa hiyo ukombozi ukakamilika. Baada ya kutukomboa akasema, unajua sio shetani tu ananidai, na Mungu anakudai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, akaenda patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Aliingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, akaingia kwa damu yake mwenyewe. Reteko sanamaya, kwa damu yake mwenyewe. Ili ile damu iguse sikio, ili iguse mkono, lazima mbingu ifanye approval. Akisha kuingia patakatifu patakatifu, mwanaume anakuja anasema, weka mkono wako hivi, mmoja tu, mmoja, sema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sema tena, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini anasema mbinguni na duniani? Kwa nini anasema mbinguni? Ameingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Na ameingia sio kwa damu ya kondoo, ameingia sio kwa damu ya mbuzi, ameingia kwa damu yake mwenyewe. Na habari ya ajabu sana mchana wa leo, huenda kuna mambo yanakutesa, huenda kuna shida inakutesa, jipeleke kwa Yesu mzima mzima, wewe ni salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo akatusamehe, maana Yesu kufa ni kosa letu, sio kosa lake. Kwa hiyo inabidi atusamehe makosa ya aina mbili. Makosa ya kwanza yale tuliyoikosea mbingu. Kosa la pili, yeye kufa kwa ajili yetu. Muulize jirani yako, mtu akiuawa kwa ajili yako unaweza kulipa? Kwa sababu hamuongei ndio maana mnasinzia. Muulize jirani yako, mtu akifa kwa ajili yako unaweza kumlipa? Kwa hiyo anasema ametukomboa na kutusamehe. Maana kama sio kwamba angekubali kulipa fidia kamili ya ukombozi, tusingekuwa hapa leo. Namba nne, kazi ya damu ya Yesu ni uponyaji wa mwili. Kazi ya msalaba ni uponyaji wa mwili. Na hapa sitaki kufafanua. Kama unaumwa shauri yako, maana Yesu alishuka hapa na akasema anataka kuponya watu. Mbona sikii huo muziki wa chini? Sikia huo muziki vizuri. Damu ya Yesu inanena mema, damu yake Kristo inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu yake Yesu inanena mema. Kama unataka inene mema, imba. Damu ya Yesu inanena mema, damu yake Kristo inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema. Ina. Oh, sema tena leo leo, hiyo damu. Ngoja niwaambieni, hakuna tatizo lolote Narudia tena, hakuna tatizo lolote kwenye maisha ya mtu anayemwamini Yesu ambalo damu ya Yesu haiwezi kulishughulikia. Mungu akubariki uliyepiga makofi. Piga kabisa, wala usiogope mtu, piga mwenyewe, wala usihangaike. Narudia tena, hakuna ugonjwa wowote kwenye mwili wa mwanadamu ambao damu ya Yesu na kazi ya msalaba haiwezi kuponya. Ngoja niwaambie, nimewaona wanawake waliotoa vizazi wakibeba mimba. Wewe unayepiga makofi unanibariki sana, usiogope, we piga tu. Narudia, nimewaona wanawake ambao wanasema kizazi kilitolewa kikatupwa, maana kilikuwa kimeoza kwa kansa ya shingo ya kizazi, wakibeba mimba wakapokea watoto. Hakuna lisilowezekana kwa ile kazi ya msalaba. Sikia, nimewaona waliotoa meno, meno haya, meno yakiota instantly. Yaani meno yanaweza kuota. Wewe tu una kaugonjwa kwenye mwili wako, naomba nikwambie, damu ya Yesu ikikubali, ukikubali kuiamini. Anasema alipopakwa kwenye sikio, akapakwa kwenye gumba, akapakwa tena chini, nini kilitokea? Kuna jambo lilitokea, kuna jambo lilitokea. Mavazi yao na wao wenyewe walitakaswa, maisha yao yalikuwa salama. Pokea usalama kwa damu ya msalaba katika jina la Yesu. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba inatuponya ugonjwa wote wa kimwili. Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari, jambo la sita, jambo la sita, inatukomboa na adhabu ya kifo cha kimwili. It takes away death. Bro, ukifa kwa ajali ukienda hapo Nyamboge, si Nyamboge, ni wewe mwenyewe. Nisikie nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kama unaijua damu ya Yesu na unaiamini, na unaiamini damu ya Yesu, unaiamini kazi ya msalaba, asubuhi ya leo, mchana wa leo, na kuambia katika jina la Yesu, utakiambia kifo toka, kitatoka. Sasa vifo viko vya aina nyingi. Ukiona unafanya biashara lakini unabaki pale pale, una kifo cha kiuchumi. Ukiona unazaa watoto hakuna mahali wanaenda, una kitu kinachoitwa generational death. Ngoja nikwambie kitu. Babu yako hakusoma, wewe hujasoma, watoto wako wote akienda sana anaishia form 4, anakuja na division 0. Alafu maisha yote anayofanya ni maisha sifuri. Kuna kitu kinachoitwa kifo cha vizazi. Kwa hiyo ni watu waliopo ambao hawafanyi chochote katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, damu ya Yesu ilimaliza hiyo kesi pale msalabani katika jina la Yesu. Hatushiriki meza ya Bwana kama wanavyoshiriki Wakatoliki. Sisi sio Waluteri, sisi sio Wasabato, sisi sio Waanglikana, sisi ni Wapentekoste. Kazi ya msalaba ni maisha yetu. Unajua utakachoweka tumboni ni kitu kidogo sana, lakini nakuhakikishia, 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 neno la Bwana linasema wako ambao wamepona waliokuwa hawawezi. Huwa wewe leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu nisaidie hapa. Help me Lord. Inatupatanisha. Nimesema inatuokoa kutoka katika kifo cha kimwili. Kufa kabla ya wakati sio mapenzi ya Mungu.
Namba 6, namba 7, inatupatanisha na Mungu na watu. Ukijiona wewe kila mahali unakaa una uadui, ujue kuna shida. Yote haya yana maandiko. Inatupatanisha na Mungu na watu. Warumi 5:10, Wakorinto wa pili 5:17, unaona pale mstari wa 17 mpaka 21 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 18 anasema naye ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anasema naye aliweka ndani yetu, anasema maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, naye ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20 anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mstari wa 21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Pokea neema ya kuwa haki ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba 8. Namba 8. Namba 8. Inatupa njia ya kumkaribia Mungu. Inatupa njia ya kumkaribia Mungu. Tusimame. Simame tukiimba wimbo wa Asafu. Sogezeni ile meza. Hey. Hey, inanena mema. Hey, inanena mema. Damu inanena mema. Ah, damu. Damu inanena mema. Pastor, njoo na mic yako. Njoo na mic yako. Hey. Hiyo damu, oh. Haleluya. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Nao walipokuwa katika kula, alitwaa mkate, akaumega, akaubariki. Karibu mama, uombe kwa ajili ya mkate.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu Bwana. Watoto wako tunapoenda kushiriki, ukalete badiliko la kweli katika maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana utafanya zaidi kwa utukufu wa jina lako Yesu, nikiomba na kushukuru. Amen.
Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe, akasema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Karibu mchungaji, ushukuru kwa ajili ya kikombe hiki.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwanao, asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. Tumepata maisha mapya, tumepata uhai. Waliokuwa wamekufa wamekuwa hai, uzima umeonekana kwa kazi ya msalaba. Asante kwa sababu tunapoenda kushiriki, tunaenda kuishwa upya, tunaenda kufanywa upya, tunaenda kurejeshwa upya na tunaenda kuimarishwa upya kwa utukufu wako. Utukufu wako ukajidhihirishe katika maisha yetu kwa kila atakayeshiriki katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Amen. Naomba tuketi. Haleluya. Meza moja itakaa hapa. Meza moja itakaa hapa. Meza moja itakaa pale. Naomba utulivu.
Unatokea pale nyuma, unakuja unapita hivi, unarudi hivi. Na nyie wa hapa mnatokea pale nyuma. Ukija hivi wewe unachukua hapa unarudi hivi. Hapa. Ninyi hapa ukitoka unakuja hivi, unarudi hivi. Ninyi hapa mnakuja hapa hapa ila mnarudi hivi. Wote hawa hapa ni wachache, mnaweza kuja kwa namna yenu. Huku mbele nitawahudumia mimi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu Kaya male na Musa katayanda rababusha. Sema tena damu. Usafisha kabisa. Sema tena damu, damu. Haleluya. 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 Kama unatoka hapa njoo hapa. Unatoka hapa njoo hapa. Kama unatoka Ruai njoo hapa. Sema damu. Kama unatoka katikati njoo hapa. Ya Yesu. Ya Yesu. Imba kwa kumaanisha kabisa, kwa imani. Damu. Mnakaa tu kwenye mstari, ukifika hapa mnatawanyika. Usafisha ana sisi tunaimba. Albert. Na sisi Hallelujah. Glory. Lete huko. Na sisi tunaimba.
Sisi tunaimba haleluya. Na sisi haleluya. Haleluya. Tunaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Na sisi tunaimba haleluya. Kwa kazi ya msalaba na sisi tunaimba haleluya. Kwa ukombozi tuliopata na sisi tunaimba haleluya. Oh, asifiwe, asifiwe Mwokozi. Oh, na nguvu za shetani zimeshindwa. Oh, na hizo nguvu za shetani zimeshindwa.
Pewe Bwana asifiwe. Oh, yeah. Na nguvu za shetani zimeshindwa kwa damu yake, na nguvu za shetani oh, kwa damu ya msalaba na nguvu kwa damu ya ubavuni zimeshindwa. Asifiwe. Oh, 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 watakatifu tunaimba, tuliokombolewa kwa damu yake tunaimba. Oh, tuliokombolewa kwa damu ya msalaba tunaimba. Oh, asifiwe, asifiwe.
Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akaumega. Tusimame. Shukuru Bwana kwa ajili ya mwili wake. Shukuru Bwana wewe mwenyewe kwa ajili ya mwili wake. Baba, asante kwa sababu mimi sikustahili wewe ufe kwa ajili yangu. Umeutoa mwili wako uwe kwa ajili ya fidia ya dhambi zangu. Ninakushukuru Bwana. Kumbe umenipaka damu kwenye sikio. Kumbe umenipaka kwenye dole gumba. Kumbe mikono yangu ipo kwa ajili ya kuponya vilivyoharibika. Nakushukuru Yesu. Mimi sio wa kawaida tena. Mimi sio wa kawaida tena. Nakushukuru Bwana. Karamashanda. Sakala mayanderebo. Akawaambia, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya wote. Chukua mkate sasa na tuule mkate. Na vivi hivi baada ya kula, akawaambia, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndio damu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Na tushiriki kikombe. Horamashata. Rakalamaya. Ina mayandara. Karamashakala. Karamashakala binama. Inda makatala mayanda. Yeria makatala mayanda. Ya karamama munyama. Karamashakala mayanda rababa buryama. Iria masakala bindiri baka. Yemanara baba buria. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Karamashakala mayanda. Maria makatatalabaya. Marabasakala mindiririririba. Ikandarabababusha. Karia makatala mandararaba. Akalamanarabababuriamai. Aramanarabababuriamai. Iriamashandarabababuriamai. Aramanarabababuriamai. Ikandarabaliramakaya. Yemandarabababuriamai rabi. Karamashakalamandarabababusai. Ikalamanarabababuriamai. Yandarabaliramakaya rabi. Yamanarabababuriamai rabi. Remandarabababusai. Asante Bwana kwa mamlaka uliyoiachilia kwa njia ya msalaba. Asante Bwana kwa neema uliyoiachilia kwa njia ya msalaba. Asante Bwana kwa njia, asante Bwana kwa uponyaji uliouachilia kwa njia ya msalaba.
Iramakatalabidaraba. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kura mashindiri. Masakala bindiri bakaya. Shakala mandara baba busaya. Karia mashekele mandara.
Sikia mbiu Yesu lo aponya,